Na mada tunaanza nayo sasa hivi ni mahusiano kati ya unywaji wa pombe na magonjwa yasiyoambukizwa, yaani magonjwa ambayo unakuwa nayo mwenyewe au yanakuathiri wewe mwenyewe, sio kwamba umeyapata kwa mtu mwingine. Kwa mfano malaria nimekuja na mbu. Ugonjwa wa moyo ni wa kwako, hauambukizi, sio kwamba mimi nikiwa na ugonjwa wa moyo na wewe utaupata. Pombe inaleta vipi magonjwa haya, na unywaji wa pombe una madhara gani kwenye miili yetu? Magonjwa ya kujitafutia. Hiyo ndio mada yetu. Pombe inaitwa magonjwa yasiyoambukizwa na inaita vipi magonjwa ya kujitafutia? Tuna watu ndani ya daladala, wanywaji wapo labda waliopata madhara, labda tutawapata humu ndani. Tuongee tujue watu wanaokunywa. Labda unatazama sasa hivi tayari una kabia kako au una ka grants kako au ka kinywaji kakali hapo pembeni. Hebu tazama daladala uelimike kidogo.
Unapokunywa pombe, jua kwamba unaweza ukapata athari nyingi sana, kwa sababu tayari umeshalewa. Unaweza ukatembea majiani ukachoma na masindano ya ajabu ajabu. Vile vile pombe inapozidi sana katika mwili wako, kwa sababu vile pale vinywaji mna mechanical mle, kwa hiyo unaweza ukaathiri, kwa sababu unaona watu wengi sana ambao wananywa pombe baadaye hupata madhara mbalimbali.
Pombe unapokunywa unaongeza another spirit. Ina maana kwamba kuna vishawishi vingine utaviongezea vitakuchochea wewe uendelee kufanya mambo mengine ambayo yatazidisha madhara ya ule ugonjwa.
Aidha kwamba unaweza ukajisababishia hata mapigo ya moyo kwenda yani haraka haraka. Kwa mfano tunaweza tukasema pressure, ujue kwamba ukiwa kwamba unakunywa sana pombe wakati una pressure, unakuwa kwamba unazidi kwanza kujiongezea madhara katika ule ugonjwa wako.
Pressure.
Unaweza ukanywa pombe kwa kiwango kikubwa, hatimaye inakukosesha nguvu katika mwili wako.
Kuna huyu mtaalam Dr. Mbatia ambaye ni ametoka Wizara ya Afya, atatusaidia kudadavua hili swala na kutuambia kwa undani zaidi madhara ya pombe, magonjwa unayoyapata.
Mtu baada ya kutumia kilevi, mfano pombe, hapa tunazungumzia pombe, tabia yake inabadilika. Pombe ile inapunguza uwezo wake wa ufahamu na anajikuta kwamba anafanya mambo ambayo hawezi kuyasimamia kama kawaida. Hawezi kuchukua zile hatua ambazo anahitaji kuchukua za kawaida za kulinda afya yake. Ulaji wake ni wa shida au hali vyakula vile ambavyo anastahili vyenye lishe bora. Na vile vile mtu kama huyu unakuta kwamba muda wa kupumzika nao unakuwa ni wa kubabaisha. Pombe inahusishwa na shinikizo la damu, kuongezeka kwa yani ugonjwa wa shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, kupata vidonda vya tumbo, vile vile mimba kuharibika, sehemu za uzazi kwa wanaume na wanawake nazo zinaathirika kwa matumizi ya pombe ya muda mrefu. Kuna baadhi ya mikoa ambayo utumiaji wa pombe ni wa kiwango cha juu zaidi kuliko mikoa mingine. Kwa mfano Kilimanjaro wanatumia pombe zaidi kuliko mikoa ya Pwani. Kitu cha kuzingatia ni kwamba matumizi mabaya ya pombe kumfanya mtu akalewa ni hatari.
Tumemsikia Dr. Mbatia akiongea kuhusu hili swala la unywaji wa pombe. Tumesikia magonjwa mengi, labda tu recap tu. Magonjwa gani umesikia ambayo yanatokana, ameyataja dokta hapa?
Moyo,
Shinikizo la damu.
Shinikizo la damu, blood pressure alitaja kijana,
pressure.
Vidonda vya tumbo.
vidonda vya tumbo, mimba kuharibika especially kwa mama. Kupitia hii unywaji, wewe mwenyewe unaweza kujiweka katika orodha ya wagonjwa wa magonjwa hayo tuliyoyataja: shinikizo la pombe, maini, inaenda kwenye figo nadhani, inapunguza na kuharibu. Tuongee tena, haya magonjwa watu wanafahamu na unywaji.
Watu wanayafahamu, lakini kutokana na tabia yayo huwa wao wanayadharau, lakini wanayafahamu sema kuwa kama mtu unakunywa pombe, athiri yake unaathirika ubongo, athiri yake unaathirika ini na figo, na vile vile nguvu za mwili unakuwa huna.
Naam.
Na kuna walio wengi zaidi wao wamekosa kuwa na elimu, hawatambui, ndio maana wanakunywa, kwa sababu mara nyingi sana katika vitu vya namna hii panakosekana wale watu ambao wenye kutoa mafundisho ili kuwajulisha watu. Sasa watu watapokuwa waelewi, wengine wanajiingiza wanakunywa, matokeo yake mtu anakuwa ashaathirika ubongo, hata umwambie nini anakuwa hakuelewi.
Sawa kabisa.
Kitu cha kwanza wanatakiwa waelimishwe kuhusu madhara ya unywaji wa pombe. Ni hicho tu.
Mpaka inafikia kuna watu wengine wanakunywa pombe, pombe zingine za kienyeji hazina viwango wala vipimo maalumu, utakuta wanaoza mapafu na kupatwa na maradhi makubwa, wengine wanapoteza maisha.
Very good. Hata TB.
Unaona, hata TB na maradhi mengi tu. Hii tatizo kubwa hasa ni kukosa elimu. Cha msingi watu waelimishwe, Ili waweze kufahamu swala hili.
Umewahi kusikia ile tangazo la chonde chonde pombe ni noma?
Nimesikia.
Nani hajalisikia hilo tangazo? Chonde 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 ulevi ni noma. Hujasikia ile tangazo? Kwa hiyo elimu ni kwamba haipo au ni hatuna nguvu ile himili kuihimili.
Lile tangazo halijajitosheleza.
Aha.
Lile tangazo halijajitosheleza. Mtu anakwambia chonde chonde ulevi ni noma.
Ulevi noma.
Sasa haelewi ni nini, lakini ingetolewa elimu ingefafanua zaidi, Watanzania wangeelimika.
Wetu anavyosema huyu mama kuelimishwa. Kwa sababu gani? Watu wanaitwa ama ukiwaambia hawawezi kusikia. Sasa kwa vile wanakaribishwa, nakaribishwa pale hapo kwa Azizi Ali
Pata bia.
tuje tujiunge, ila nini, tupate mawazo hayo. Na vile vile unatembelewa, hata ukiwatembelea, wakitembelewa huwa wanani wanadharau, wanasema unaona hawa wanatafuta pesa, wao hawa wanatafuta pesa, wanatafuta pesa hawa, si wanafanya kazi.
Na elimu ikija kutolewa watu wanasema mnatafuta pesa.
Kumbe sivyo ndivyo watu wanatoa elimu. Kama ilivyosema mama na huyu bwana, elimu yetu ni ndogo.
Watu wanafahamu kwamba pombe ina madhara, lakini walishakuwa addicted, kwa hiyo kuacha inakuwa ngumu.
Sasa tunavyoanza, kuna mwingine amejifunzia kwenye pombe zinazotengenezwa zenye viwango, zinatengenezwa na viwanda. Sasa tukimlaumu sana huyu anayekunywa kabla hatujaenda kwanza kule wanakozalisha, tutakuwa tunafanya kazi bure. Watu wanazalisha, wanalipa kodi serikalini. Sasa leo unaweza kumwambia mnywaji, usinywe pombe, usinywe pombe, pombe ina madhara, huko anaendelea kuzalisha. Sasa sisi tutakao tufanya nini? Labda yule ambaye amejifunzia pombe hizo za
Mama una biashara ya bani nini? Eh? Mzee ulikuwa unataka kuchangia.
Sasa ni sawa, ni hivi anavyosema mama ni kweli, lakini ile ni faida wa yule anayepika pombe.
Ngoja mzee atupe wazo.
Wewe unayekunywa pombe ndiye unayeumia, unaumia mapafu, yule haumii.
Ah, mzee wewe uliwahi kuwa unakunywa pombe nini?
Mimi nilikuwa mnywaji wa pombe sana vijana wangu, tena kupindukia.
Aha, naona sasa. Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu toka mwaka 1956 mimi nimeanza kunywa pombe. Pombe zile za kwetu za kienyeji zile za machicha machicha, mpaka nilipofika Malawi nikanywa whisky na brand taji, nimefika Tanzania hii ndio nilikuwa komba.
Eh? Kuna pombe hii ya zamani wanaisemaga wazee wanywaji wa zamani, VAT 69.
Kwa kweli
Ulikunywa wewe?
ndio hasa kusema ukweli kinywaji changu, hasa wakati nakaa University College na Mwalimu Edward Marekani, yule ndio pombe yangu ilikuwa Vat 69, Bland Tajin.
Mm.
Sio hizi bia mimi nilikuwa sizijui hizi.
Sasa umeacha pombe au?
Mimi ninasema jamani, kwa kweli mimi nimeacha pombe.
Aha.
Niombeni kwa Mungu, na mimi naombeni yeyote anayekunywa pombe katika kikao hiki aache.
Tunaendelea Watanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka, tumepanda, tunapiga ruti kama kawaida, na Watanzania kutoka mikoa yote ya nchi yetu tukufu wanatazama kipindi hichi na kuongelea swala moja ambayo tumeanza nalo kwenye mada ya kwanza kuhusu unywaji wa pombe na jinsi unavyoleta madhara katika mwili yetu. Watu wanakunywa jioni, weekend zinajaa pub, lakini je, wanajua baada ya kunywa hiyo pombe figo zinaharibika, maini, shinikizo la damu, ulcers, magonjwa haya yanayotoka ya kujitafutia, mimi naita, kwa sababu kama hujaumbwa na shinikizo la damu unalitafuta baada ya kunywa pombe, umejitafutia hilo tatizo. Wanajua na kitu gani kifanywe kuzuia hili tatizo, au haiwezekani, tumeshakuwa taifa la wanywaji.
Hii inachotakiwa sasa ni serikali ndio ambayo kuweza kufanya juhudi kuhakikisha kwamba unywaji wa pombe unapungua. Moja katika kudhibiti namna uzalishaji wa pombe, ihakikishe kwamba inadhibiti vile,
Kwa sasa hivi viwanda vyote TBL vifungwe, vizuiwe.
kama ikiwezekana ifanyike hivyo. Kama wao watakuwa wanaendekeza yale maslahi madogo yanayopatikana, basi ndio madhara yatazidi kuendelea kuwepo.
Wakati wa kuwasikia watu mtaani umefika. Hebu tuende mtaani tuwasikie Watanzania wengine, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nang'oka ise, tulia juu ya kitogeza so tupate.
Tunaposema ulevi ni ile hali ya mtu kunywa kupita kiasi.
Kweli kulewa kupitiliza ni jinai, lakini unakunywa kwa standard sio jinai, unajielewa.
Pombe, yani pombe haisababishi magonjwa yote.
Kuna magonjwa mengi sema sana sana kuna
Maini, kuna mapafu pia.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Watanzania mtaani mmewasikia, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Maeneo ambapo haya mambo ya rushwa yametembea sana, viwanja vya wazi vikauzwa, hamna sehemu za michezo kama maeneo ya Sinza, Kimara, wapi. Hakuna eneo jioni cha kukaa Kufanya nani recreation.
Yes.
Kwa hiyo automatically ni kwa sehemu ya kupumzika mtu ni kwenda kwenye baa. Na baa ndio hivyo tena inauzwa pombe, haiuzi chai. Na ndio maana ukiangalia maeneo kama ya Temeke ambapo viwanja vya wazi viko wingi na wanywaji wa pombe ni wachache.
Watu wana afya zaidi hapa.
Elimu itolewe, elimu itolewe kuanzia ngazi ya elimu ya msingi mpaka huko juu, kwamba wapate elimu, yani iwe mashuleni sasa, ili swala la pombe kabisa litolewe kama somo.
Kama somo,
Matangazo yatolewe zaidi hata kwenye vyombo vya afya yaonyeshe zaidi yani.
madhara ya afya ya pombe yaonyeshwe.
Kwa mfano kuchukulia lile tangazo la chonde chonde pombe ni hatari, mimi nafikiri kwa upande wangu mimi linaniburudisha, halinihamasishi. Linaniburudisha ina maana hata nikilisikia badala ya kufikiria da kumbe pombe ni hatari, nasema da lile tangazo lingekuwa refu ningecheka mpaka basi, unaona. Lakini tukisema labda kama tusimame kidete kama ukimwi, itakuwa ngumu kwa sababu tumeshajijengea kwamba baada ya kazi nimchukue rafiki yangu fulani tukapumzike, baada ya kupiga mapanga na nini na nini, sasa tukae tupumzike, tufikirie kesho tutafanyaje.
Haya.
Utakuta mwingine elimu haipati, wazazi wenyewe nao wanakuwa hawawapi wanafunzi watoto wao elimu. Utakuta mzazi anakunywa pombe naye anamkaribisha mtoto pepe kunywa pombe. Unategemea itakuwaje sasa?
Alright, Watanzania wameongea kwenye kipindi cha Daladala. Mada ya kwanza imefika mwisho. Wengi wamesema elimu itolewe, matangazo mengine yanahamasisha kunywa kuliko kuacha.
Hata kwenye lebo mle kwenye pombe zenyewe
Wengine wanasema hatuna sehemu ya mazoezi, kwa hiyo alternative inakuwa ni kunywa pombe badala ya kwenda kufanya mazoezi na kujenga miili.
kama sigara.
Tunaivunja miili kwa kujitafutia magonjwa yasiyoambukizwa, yaani kwamba hanipi huyu, naitafuta mwenyewe kwa kunywa. Mwisho wa mada ya kwanza umefika, naamini tumechukua kitu muhimu tu kwenye mada hii. Mapumziko mafupi yanafuata, tukirudi mada ya pili naanza.